Maradhi. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, na tukamwoteshea au tukaotesha juu yake mti wa tikiti maji. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, na tukaotesha juu yake mti wa tikiti maji. Sawa, tumeelewana? Lakini wa arsalnahu ba'da dhalik, tukamtuma yeye baada ya hilo, sawa, ila qaumin bini, sawa, bininwa, kwa wale jamaa wa huko, min ardhi lmusil, katika ardhi hiyo, ila miati alfin, sawa, kwa watu 100,000, au yazidu, achilia mbali hayo, bali wanaongezeka au wanazidi katika hao watu laki wanaongezeka. Sawa jamani, naam. Wa arsalnahu ila miati alfin, tukamtuma yeye kwa watu 100,000, au yazidun, achilia mbali hayo, bali wanazidi wanaongezeka, 20 au 30 au 70 alfan, kama hivyo. Faamanu inda muayanati aladhabi almauudi, waliamini wakati wa kuiona ile adhabu walioahidiwa. Faamanu inda muayanati aladhab almauudi, waliamini wakati walipoiona ile adhabu walioahidiwa, waliamini. Sawa, inda hudhuri amarati, pale zamani za kuhudhuria zile alama za ile adhabu.
Walidhalika, na kwa hilo, nafaahum imanuhum, sawa, pale walipoiona ile ishara ya ile adhabu, basi iliwanufaisha wao ile imani yao. Tumeelewana? Tumeelewana? Wa amma mithlu Firaun,
Na ama mfano wa Firaun, falam yu'min illa ba'da husuli aladhabi bilfi'l, hakuamini ila baada ya kufika adhabu kwa vitendo. Wa aidan, na hivyo hivyo kaumu Yunus, jamaa wa Yunus, sawa, akhlasu fi imanihim, walitakaswa wao katika imani yao. Wa Firaunu lam yukhlas, lakini Firauna hakutakaswa. Wa innama, na hakika hapana vingine, imanuhu, kule kuamini kwake, inda alghargharati lidaf'i shidda, ni wakati wa kubabaika, sawa, kwa kule kutoka roho. Inda alghargharati lidaf'i shidda, ni zamani za ni wakati ule wa kuhangaika ule hangaika hangaika kwa kule kutoka roho, ndio aliamini hapo. Tumeelewana? Lakini hawa walipoona zile ishara za adhabu, wao wakaamini. Tumeelewana? Walimwamini mtume wao. Tumeelewana jamani? Famatanahum ila hin, na sisi tukaendelea kuwastarehesha hadi muda maalum. Famatanahum abqainahum, sawa, na sisi tukaendelea kuwastarehesha ila hin, mpaka muda maalumu, tanqadhi ajaluhum fihi, muda wa kwisha ule muda wao, ule wakati wa kumalizika ule muda wao. Kwa hiyo tuliwastarehesha mpaka muda huo. Tumeelewana? Lakini wale watu wa Firauna wale, walau ruddu laadu, lau wangalirudishwa wangerudi kule kwenye yale mambo yao Ya maasi yao ha? Lakini hawa hawakuwa namna hiyo. Sawa jamani. Fastaftihim alirabbika albanatu walahumul banun, kisha ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watake habari wao. Fastaftihim, kisha ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam istakhbir kufara Makka, watake habari wale makafiri wa Makka, taubihan lahum, hali ya kuwatahayariza wao. Alirabbika albanatu bizamihim, hivi ana bwana wako watoto wa kike kwa madai yao, anna almalaikata banatullah, si ndio wanavyodai wao. Wala humul banun, na wana wao watoto wa kiume. Hebu watake habari hivyo basi. Sawa
Yani
nini?
wanataka
Hoja nisikia.
nasikia asema.
Fastaftihim, kisha ewe Mtume Muhammad watake habari wao. Sawa, taubihan lahum, hali ya kuwatahayariza.
Naam.
Tumeelewana. Alirabbika albanat, hivi kwamba ana bwana wako watoto wa kike, pale waliposema anna almalaikata banatullah, si walisema hivyo? Tumeelewana. Si walisema kwamba wale malaika ni mabinti wa Mungu? Wao si ndio walisema hivyo? Wale makufari si walisema hayo? Wala humul banun, na wana wao watoto wa kiume. Fayakhtasuna bil asna, waliwahusu wao kwa utukufu, wa huwa dhukur, nao ni wale watoto wa kiume, wakawa wao wamewahusu kwa utukufu. Am khalaqna almalaikata inathan, sawa, ama ni vile tulivyowaumba malaika, yani tumewaumba malaika inathan, hali ya kuwa ni wake, wa hum shahidun, na hali wao ni wenye kushuhudia hilo. Am khalaqna almalaika, au tuliwaumba malaika inathan, hali ya kuwa ni wake, wa hum shahidun, na hali wao wanashuhudia hivyo. Khalaqna, tuliwaumba, fayakuluna dhalika, wanalisema hilo wao. Tumeelewana vizuri? Wao wanasema hivyo. Ala, zindukeni na jueni. Ala, zindukeni na jueni. Innahum, hakika wao, min ifkihim la yaqulun, katika uzushi wao hakika ni wanaosema. Ala, zindukeni na jueni. Innahum, hakika wao, min ifkihim la yaqulun, katika uzushi wao hakika ni wanaosema. Waladallah, amezaa Mwenyezi Mungu. Umeelewana? Si ndio wanavyosema hivyo? Waladallah, amezaa Mwenyezi Mungu, biqaulihim, kwa neno lao, almalaikatu banatullah, kwamba malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Wao ndio wanavyosema hivyo. Ukafiri mkubwa ambao wao wameuzusha. Wa innahum lakadhibun, na hakika wao ni wenye kusema urongo. Sawa jamani, tuelewana. Astafa albanati ala albanina, hivi amewachagua watoto wa kike kuliko wa kiume. Astafa albanati ala albanina, hivi yeye Amechagua watoto wa kike kuliko wa kiume. Malakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi? Vipi mnahukumu? Mwahukumuje namna hiyo kwamba hao watoto wako hivyo? Hadha alhukmu alfasi, hukumu hiyo ni hukumu ya kifasi ambayo siyo. Afala tadhakkarun, hivi hamtafakuri nyinyi? Afala tadhakkarun, hivi hamtafakuri hayo? Umeelewana? Annahu subhanahu wa ta'ala munazzahu anil walad, kwamba Mwenyezi Mungu kutakatana mawi kwake hali ya kuwa ametukuka ni mwenye kutakaswa kuepukana na mtoto. Hivi hamyakumbuki hayo? Mwenyezi Mungu hana mtoto. Umeelewana? Hakuzaa wala hakuzaliwa, kama alivyosema katika Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, Mungu hakuzaa na wala hakuzaliwa. Tumeelewana huko? Am lakum sultanun mubin, ama zikwenu nyinyi hoja zilizo wazi. Am lakum sultanun mubin, ama zikwenu nyinyi hoja zilizo wazi. Kuna hoja yoyote juu ya maneno hayo? Umeelewana? Anna lillahi waladan, mnayo hoja hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto? Umeelewana? Na mpaka leo wapo wanaodai hayo kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, wapo wanaodai mpaka kesho wanadai eh? Hasa waje ahlul kitabi, ahlul kitabi wa vipi? Umeelewana? Faatu bikitabikum, basi kileteni kitabu chenu. Ataurat, ile Taurati, faruni dhalika fi, sawa, mnyonyeshe hayo ndani yake, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mwasema kweli, fi qaulikum dhalik, katika neno lenu hilo. Tumeelewana vizuri eh? Twaelewana hoja yote kwa yote. Mwenyezi Mungu hana mtoto wala hana mke